Langu naitwa Godfrey Muheruka, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Ndugu zangu wana Karagwe, kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa jitihada ambazo mnafanya kuhakikisha tunapambana na Corrona na hatimaye tuweze kutoka salama. Tumefanya tathmini, mwitikio umekuwa mkubwa, wananchi wengi wenye biashara mbalimbali kwa maana ya maduka ya dawa, kwa maana ya mabucha, kwa maana ya masokoni, kwa maana ya kwenye magari, kwa maana ya kwenye taksi, wananchi wengi wameitikia wito na hivyo wanaweka maji ili kuhakikisha kwamba wananawa mikono kila wakati wanapoingia na kutoka. Lakini tulichojifunza kikubwa ni kwamba watu wote walioweka ndoo za maji wameweka koki za mviringo. Kwa hiyo anashika koki anafungua na mkono. Watu wote wanaopita pale wanashika ile koki. Watu wote wanaopita pale wakishika ile koki, maana yake ni kwamba ugonjwa, kama kuna ugonjwa unabaki pale, kama kuna uchafu wote unabaki pale. Hii ni hatari. Niweze kushauri na niagize, sehemu nyingi ambazo wananchi walishaweka koki waweke tishu ili mtu akifungua koki aweze kutumia tishu. Lakini nitoe tahadhari, yule anayetumia tishu ahakikishe tishu ile baada ya kumaliza hajifutii tena mikono. Wapo watu wanatumia tishu, akishatumia tishu kufungua ile koki na kufunga, lakini baadaye anatumia ile tishu kufuta mikono. Kwa hakika ukitumia ile tishu tena kufuta mikono baada ya kushika kile cha kufungulia, maana yake tena unarudisha ugonjwa pale pale. Kwa hiyo nitumie wito kwa wale ambao walikuwa hawajanunua ndoo, waweke koki ambazo unaweza ukafungua kwa kutumia kiwiko cha mkono. Lakini kama ulishaweka koki, basi utumie tishu. Lakini matumizi ya tishu yawe makini kuhakikisha kwamba unatumia tishu, ukimaliza usijifutie tena mikono. Vinginevyo niwapongeze tena kwa mara nyingine kwa kuitikia wito huu. Lakini msako utaendelea. Maeneo mengi ya mjini tumeona wamefanya vizuri. Tutaendelea tena vijijini, maeneo ya Nyaishozi, maeneo ya Nyakaiga, maeneo ya Lwambaizi, ili kuangalia kwamba je, maeneo yote haya ya pembezoni mwa mji wa Kayanga, je, wananchi wameitikia pia wito. Nitoe wito kwa wananchi wetu wa mipakani waendelee kuwa makini. Wasafirishaji abiria yote ambaye ni mgeni anaingia ndani ya wilaya ya Karagwe wahakikishe amepimwa. Nimefurahi sana kwa tukio lililotokea leo. Kuna mgeni alitokea Dar es Salaam, aliingia, watu wakawa na wasiwasi, amefuatiliwa mpaka nyumbani kwake, lakini akaonekana kweli alitoka nchi za nje, lakini alipimwa alipofika Dar es Salaam yuko salama. Kwa hiyo hii nimeipenda kwa jitihada zinavyofanyika. Watu wa maduka ya madawa, nitoe wito, nyinyi ndio tunayewategemea zaidi kuliko watu wengine. Tukikuona huko kwenye duka la dawa, tunategemea wewe uwe ndo mwalimu, lakini nimekukuta wewe mwenyewe pale unashika, una tishu yoyote, unafungua maji, unanawa tena unafunga. Wanaingia wangapi wanaoshika ile koki? Unajihatarisha mwenyewe. Nyinyi tunatarajia ndio muwe walimu, tunatarajia ndio mfundishe wananchi wa wilaya Karagwe ili waweze kupona. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe umekosa maarifa. Tafadhali kuwa mwalimu, chukua hatua kuanzia sasa hivi. Umenielewa mama? Tekeleza hilo kuanzia sasa hivi.